Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Leo naelekeza jinsi ya kutumia mchele kwa ajili tu ya kupunguza tumbo lako kwa muda wa siku 2 tu. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia mchele kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Wale wenye matumbo makubwa, wale wenye matumbo yanayoning'inia, wale wenye matumbo yaliyokatikatika, wale pia wenye mamikono makubwa kabisa. Utatumia mchele huu unaoona hapa katika video yangu kwa ajili tu ya kupunguza unene wako huo ambao uko nao wa kwenye tumbo pamoja na kwenye mikono. Na huo ndio mchele wangu. Baada ya hapo tunahitajika tutumie chumvi ya mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Chumvi ya mawe ina virutubisho vingi sana ambavyo viko ndani yake, hivyo ni lazima tutumie. Pia unahitajika kutumia pilipili manga. Hakikisha uwe umezisaga vizuri na kupata unga wa pilipili manga. Pilipili manga ni nzuri sana kwa wale wenye matumbo makubwa ambao wanahitaji matumbo yao yapungue kwa haraka. Pia tutumia maji ya kawaida kabisa ambayo yanapatikana katika bomba yako. Unajua kwa nini tunatumia maji? Nitakwambia kwa sababu gani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tutavitumia leo kwa ajili ya kupunguza tumbo lako, ambao wana matumbo yaliyokatika, yanayoning'inia, matumbo makubwa au mamikono makubwa. Endelea kukaa hapa hapa ili ujue namna ya kutengeneza huo mchele wako kwa ajili ya tumbo lako. Chukua bakuli yako na weka mchele wako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha unapima saizi ambayo unaitaka wewe kwa ajili tu ya kupata ubora na uhakika kabisa wa kutengeneza dawa yako hiyo ya kupunguza tumbo lako. Baada ya kumaliza kupata saizi hii hapo, nadhani utakuwa unaiona saizi yangu, yani kama vile nusu kikombe hivi cha kawaida kabisa cha chai. Kwa hiyo ndio tumepima saizi hiyo. Utaweka maji yako hayo ya baridi kabisa katika huo mchele wako. Baada ya kumaliza kuweka maji yako hayo, tafadhali anza kuosha taratibu kabisa ili kuweza kuondoa vumbi na kuweza kupata mchele msafi kabisa ambao wenye uhakika na ubora. Nadhani utakuwa unaona jinsi maji yetu yalivyokuwa nataka. Hivyo basi maji haya tutayatoa, na baada ya kumaliza kuyatoa maji yetu haya, tutaweka tena maji mengine hayo hayo ambayo tumeyapata, na tutaendelea kuosha tena mchele wetu kwa mara ya pili. Hakikisha unauosha vizuri kabisa ili kuondoa vumbi na takataka zote, na pia hadi chuya kuziondoa. Hivyo basi baada ya hapo mwaga pia maji yako hayo. Baada ya kumaliza kumwaga maji yako hayo, sasa mchele wetu uko tayari kwa ajili ya kuendelea kutengeneza dawa yetu ya kupunguza tumbo. Baada ya kuwa umemaliza maji yako haya yaliyobakia, sasa unaweza ukayamwaga tu, hayahitajiki tena hapa. Kwa hiyo utaacha glasi yako ambayo haina kitu chochote. Tafuta kijiko chako cha chai au kijiko chako cha chakula. Utapima vijiko 2 au vijiko 3 vya chakula vya mchele wako. Kama unatumia kijiko cha chai, utapima vijiko 5 mpaka vijiko 6 vya chai vya mchele wako na uweke katika hiyo glasi yako au kikombe chako ambacho utakachokitumia. Hakikisha vijiko vyako hivyo viwe full kabisa, yani vijae vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuweka hivyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa unatakiwa kwenda kuchemsha maji katika jiko yako, na baada ya hapo chukua maji yako ya moto ambayo yamechemka vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unayaona maji yangu haya yalivyochemka, yanavyotoa mvuke wa hali ya juu. Baada ya hapo chota taratibu kabisa maji yako hayo ya moto sana na uweke katika huo mchele wako. Hakikisha kuweka mpaka juu kabisa kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika mchele wangu, maji yangu yamejaa mpaka juu kabisa.
Baada ya kumaliza kuweka hivyo maji yako hayo, tafadhali tumia kijiko chako kwa ajili ya kuweza kukoroga mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nitakoroga hapa katika video yangu. Hakikisha unakoroga vizuri kabisa, ila ukipata bakuli itapendeza zaidi kwa sababu utapata nafasi ya kukoroga mchanganyiko wako huo kwa muda mrefu na ukakorogeka vizuri kabisa. Baada ya kuwa umejiridhisha sasa, umekoroga vizuri na mchanganyiko wako umekorogeka vizuri na umependeza sana, kinachofuatia sasa unahitajika kuchukua sahani na kufunika maji yako hayo. Acha maji yako hayo kwa muda kidogo mpaka pale yatakapokuwa na uvuguvugu. Ila ukiona maji yako hayajawa na rangi nzuri ambayo yenye nguvu, tafadhali chukua maji yako hayo, weka katika sufuria yako na uanze kuyapika yakiwa ndani ya na mchele wako. Kwa hiyo chemsha huo mchele wako ukiwa na maji yako kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo yatoe na uyafunike kama hivi, ndipo utakapotoa na maji yako sasa yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Maji haya baada ya kuyapata, kama ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, ambao chini ya kuna mchele na yenye nguvu sana, chukua chumvi yako ya mawe. Lakini kuna baadhi ya watu hawana chumvi ya mawe, pia unaweza ukatumia chumvi ya kawaida kabisa. Pia kuna baadhi chumvi hawatumii, pia unaweza ukaweka ndimu kiasi kidogo sana. Weka chumvi yako hiyo kiasi kidogo ambayo upate ladha kidogo ya chumvi katika maji yako hayo. Baada ya kumaliza kuweka chumvi yako hiyo, tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo, kuhakikisha kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri na kuwa mzuri wenye nguvu. Baada ya kumaliza hapo, chukua pilipili manga yako ya unga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hii ni pilipili manga yangu. Kama utakuwa na vidonda vya tumbo, basi utaweka kidunchu sana pilipili manga yako, ila kama wewe uko fiti tu kama mimi, utaweka nusu kijiko cha chai au robo kijiko cha chai cha pilipili manga yako katika maji yako hayo. Tafadhali koroga vizuri maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Uzuri wa maji haya yako kama uji, lakini sio uji jamani, kwa sababu ule mchele hapa hatuhitaji. Tunahitaji yale maji ambayo yametoka katika ule mchele wako. Baada ya kumaliza kujiridhisha kuwa mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, umekuwa na testi nzuri, na kama ladha ya maji haya itakukera, basi unaweza ukachukua ndimu kidogo ukanyunyizia katika maji yako haya na ukakoroga vizuri kabisa. Hivyo itakuwa ni tayari mchanganyiko wako uko safi na salama kwa ajili tu ya kuanza kutumia. Je, anatumia mtu gani wa mchanganyiko huu? Uji huu anatumia mtu yoyote yule ambaye ana tumbo kubwa, mtu yoyote yule ambaye ana tumbo lililokatika, mtu yoyote yule ambaye ana uzito mkubwa sana, mtu yoyote yule ambaye ana mikono makubwa sana. Ukitumia maji yetu haya ya mchele yanasaidia sana kupunguza tumbo lako kwa haraka zaidi na kwa muda mfupi kabisa kwa kutumia maji yako haya. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nitaweza kupunguza tumbo? Mara nyingi ukitumia uji huu ambao maji haya ambayo ni ya mchele husaidia kuleta unyevunyevu katika mwili wetu, hivyo utachelewa kusikia njaa, na utakapokuwa unachelewa kusikia njaa kuwa itakuwa inakupunguzia wewe kula kila ambacho utakuwa unakiona. Hivyo itakuwa ni sababu mojawapo ya kuweza kumaintain mwili wako kuwa mzuri na kuwa wenye figa nzuri na wenye kupendeza. Pia pilipili manga hii ambayo tumeweka katika mchanganyiko huu wa chai yetu hii husaidia sana kwenda kutoa mafuta yote ambayo hayahitajiki katika tumbo lako na kukuacha na tumbo dogo kabisa, yani flat, tumbo zuri kabisa kwa muda mfupi sana kwa ajili tu ukitumia maji haya. Je, unatujua unatumia mara ngapi kwa siku?
Unaweza ukatumia maji haya mara moja tu kwa siku, yani asubuhi kabla hujala kitu chochote ukanywa maji haya, au usiku masaa mawili baada ya kula chakula chako cha usiku ukanywa maji haya, glasi yako moja tu itakutosha. Ila hakikisha kabla haujanywa maji haya, hakikisha huo umeyachuja vizuri na kupata maji safi na salama. Usinywe mpaka mchele wake jamani, maana kuna wengine hapa wanaweza wakala mpaka mchele huu. Mchele ambao umo katika hii glasi, maji yake yatakapoisha, basi huu mchele unaochukua unaenda kuumwaga tu, unakuwa hauna kazi. Kwa hiyo haya maji ambayo yamepatikana hapa ndio maji ambayo yenye kazi ya kupunguza tumbo kwa haraka na kwa ufasaha kabisa. Tafadhali kama utakuwa umependa dawa yetu hii ya asili kabisa kutumia mchele wetu kwa ajili ya kupunguza tumbo lako, tafadhali jaribu kutumia, huenda ikaweza kukusaidia, maana tunasema atafutaye huwa hachoki, na ukiona amechoka ujue amepata. Ila kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kabla hujatumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Mimi jina langu naitwa Cute Flora na nawashukuru sana kwa kunisikiliza na kuendelea kunisupport. Kama utakuwa unanipenda, endelea kusubscribe, share video zangu kwa watu mbalimbali, na pia like video yangu kama utakuwa umependa, na uliza swali chini kwenye comment section. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.